Kabugi tena. Asubuhi naamka, niko na balaa, naona mna beef nalia sana. Mmekuja juzi, hamjui sanaa.
Now we are taking it from Smile Caravan to music.
Ketini kitako, wacheni wana.
So tumetoka content creation, tukatoka kwa comedian, tukakuja kwa music, and then we are starting with a diss.
Make it about me. Naitwa Bahati, mnaniita clout chaser, mi ni mtanashati. Nimepita wasanii kibao, wote washati. Oya oya, involve.
So I mean, this time Bahati hajakuwa na bahati.
Naitwa Bahati.
Bahati hana bahati hivyo this time.
Najua hamjafunga, hampigi swala.
This time amekuwa na maswara mingi.
Mi ndo top scorer, niite Mo Salah. Mi ni msalsi na sio Mtuva.
So Bahati decided with a diss, and he started this year very well.
Najua mko kasi, lakini nitawafunza.
I mean, alianza poa, akatuachilia ngoma yake sijui ni Set It.
Make it about me. Naitwa Bahati, mnaniita clout chaser, mi ni mtanashati.
Eh? Ilikuwa ni Set It ama what, whatever it was.
Nimepita wasanii kibao, wote washati.
Eh?
Oya oya, involve.
Akaachilia bonge la video. Hmm?
Naitwa Bahati.
Bonge la video. A very attractive video to attract views.
Kalamu naweka chini, ashakum si matusi.
And from there the guy akaenda akabrag vile yani, vile anaweza pause music for a year then arudi baada ya crash.
Ukitaka cha mvunguni, kuona mengi ni kuishi. Si kwa ubaya, but kwa throne iko chini. Kevin, keti chini na usikize kwa makini.
After kuona bado akaona bado itoshi, akaachilia bado diss, akidiss akina Brooklyn Boys and so on.
Ukitoa diss ya ufala tena, utaambia D nini?
And sijui mbona watu wanampatia attention hivyo sana. Attention like hiyo diss I didn't expect anyone to reply actually. For me, mimi personally, mimi sikuwa na expect mtu yoyote ata reply, but Tumbili akafanya the best, aka reply. So far sijaona Bahati aki reply tena. And from there, there is Kabugi. So msee wa Smile Caravan ameamua kutake it, amechukua it to another level. Yeye ameamua akaenda kwa Geometric Baba, akafanya ile design ya JMO. Mnamuita JMO what? So akaamua kuifanyia ile design ya JMO, akaenda pale Geometric Baba akamtengeneza akuwa kabanye. So from a distance akiangalia, from a distance unadhani ni Bahati. Then vile ameanza hiyo diss, like hiyo song yake vile ameanza akimimic Bahati, not in a good way. But ni kama anamcheka. You see where someone is trying to mimic you but he's laughing at you. So alikuwa na mimic vile Bahati anafanya. Especially kule diss alikuwa ametoa. Then akimalizia hiyo diss anamwambia like nile design ya Toxic aliambiwa like ukianguka ukipata hii tena utaambia nini mama? Then Kabugi anaambia Bahati ni kama hajakumshow hii diss ikiandika ingine isipo trend utaambia nini D. So basically D kwa wale ambao hawajui D, I'll say ina represent Diana Bahati, who is the wife to Bahati. So hapo kuna kauchokozi kidogo hapo. So I mean Kenya industry, music industry is getting fire on fire every single day. Like inakuwa too interesting. Like following these beefs and so on, it's all entertainment. Like in entertainment napenda like napenda vile watu okay, hii beef inawapatia watu morale. You know there are so, those artists wanakuanga wametulia, wamekimya sana. Mnaona akina Willy Paul naye ameamua ametoa gospel. Bahati pia aliona sasa utasikia kidogo mambo imwendei sawa, arudi kwa gospel, which is a good thing. So about entertainment. And as Kenyans we are all after entertainment. Eh? Wao wabifiane huko wafanye nini, as long as they're giving us good music, we don't care. Tunawarate tu hapo hivyo. Tunawarate tu hapo. And Bahati pia amekuwa but I think this year they've said amefanya kiki mingi sana. This year wanasema amefanya kiki ya kwanza ni ile ambayo amefanya kiki kama karibu almost 7. Akianza na ngoma ya video, akuja ya hiyo diss, bado ndio hiyo, kuna hii ya mamake. Kuna hii ya DNA test. So a woman comes from nowhere, claims she's the mother to Bahati. Then from there Bahati Anafanya DNA, which people are saying is not true, like they never did the DNA, and the DNA is so scam. So ni scam. Bahati anajaribu kuwadaa Wakenya, but Wakenya they are ni ma DCI. They are all eyes seeing whatever is happening. So I don't know where this beef is heading, but naona from the look of things ni kama inaenda ikididimia, because I don't think whether Bahati anaweza kuwa able kureply kwa Kabugi ama Kabugi ama kwa Tumbili, or whether Toxic and Buruklyn Boyz are going to reply back to Bahati. So sidhani kama Bahati atakuwa na hiyo bahati ya kupata chance ya ku attract attention ya those artists wenye amemention kwa hiyo diss yake. But Kabugi, kudos. I mean, you see, kuna vitu zingine they need courage. You see, going to an extent of cutting your hair short. Eh? Unaenda kwa kinyozi, unanyolewa, unakuwa bald headed, then you let it to the geometric barber amue kudesign you and make you look like that person that you wanna imitate. Eh? You're not going to stay for that forever. Ni to like it's for a few seconds. Once the clip is over, ama hiyo scene you gonna shoot is over, unatoa. So imagine you have that signature haircut of yours, then you have to remove it just for a content that is gonna take like 10 minutes. Kama ya Kabugi, video yenyewe haijaenda hata 1 minute and above. Maybe kama imeenda sana ni 1 minute. Same applies to Bahati, ile video yake bado pia haikuwa ya more than 1 minute. Kwanza yake ni kama hata ikufika 1 minute. Okay. Itaitwa sijui throne, sijui what, whatever it is. Those who haven't checked out, mnaweza enda mkai check out. See kali, you see where the beef started. Eh? And where unajua kuna haja huko unaingia pale online unasikia watu wanaongelea kuhusu beef and you don't know how it all started. So hii beef ilianza kwa kina Toxic na Buruklyn Boyz before even Bahati aingilie kati. So you should watch that, guys. Hiyo usikose. Anyway, that is it for today, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment and share and subscribe to my YouTube channel. And as usual, as I always say, tell a friend to tell a friend. Kcity Africa is the channel to subscribe to. Alafu pale kando hapo chini kuna kakengele. Kwa hiyo kengele, it must be ringing. Lazima kakuwe kana ring every time when I upload something. So don't forget to turn the notification bell on for the latest trending gossip trending.